Ebana, hatimaye Paula amemwashia moto Feza Kessy, na nilizungumza pia jana hapa kwamba ziko taarifa ambazo tumezisikia kwamba licha ya Rayvanny kurudisha mapenzi kwa aliyekuwa mkewe Fahyma ambaye amewahi kumpeleka pia nyumbani kwao Nyakyusani Mbeya, lakini jamaa tunajuzwa kwamba hajaachana na Paula, na Paula ni moja kati ya wanawake ambao bado wana msimamo sana tu na Rayvanny na bado anampenda sana huyu jamaa. Mtoto wa Kinyakyusa, sijajua amekuwa anawachanganya na nini hawa watoto. Na kukumbusha tu kwamba kumbuka kipindi ambacho Rayvanny alikuwa na Paula mpaka wanaachia ngoma zao za kimahusiano, kwa sababu kipindi cha Valentine kama hiki tunachokiendea ndio time ambayo Rayvanny pamoja na Paula waliachia video yao, lakini hiyo time Fahyma bado alikuwa anaendelea kumsubiri bwana Chui. Sasa hivi Paula amekubali Rayvanny kurudisha mapenzi kwa mkewe, lakini yeye na Chui bado hawajaachana. Sasa tatizo ni kwa nini Feza Kessy ameingilia kati mchezo wao? Niko na jibu, niko na kichambo cha Paula kwenda kwa Feza Kessy, lakini Feza pia amerudisha majibu. Oi, noma sana, noma sana. Lakini moja kati ya jibu pia ambalo nimekuwa na share na wewe mara nyingi ni kwamba Paula bwana amewahi kumwambia mamake mzazi Kajala Masanja. Nafikiri hili unalikumbuka eh? Nimekuwa nikirudia mara nyingi hili jambo. Kwa hiyo sio rahisi yeye kuachana na bwana Chui, kwamba bi mkubwa, kama utanitenganisha mimi na mzee baba bwana wa kuitwa Chui, mimi niko tayari kabisa mama nijinyonge, yani niache dunia. Kwa hiyo mama bwana ilibidi pia awe mpole. Lakini pia kwenye moja kati ya mahojiano Kajala Masanja amesema pia kwamba ni vizuri mama kuwa na urafiki na mwanaye, kwa sababu mwanaye atakuwa na uhuru wa kumwelekeza matatizo yake, lakini pia ni rahisi mtoto kumwambia mama kwamba niko na boyfriend fulani, na mama akamshauri na maisha mengine yaende hivyo. Hebu ngoja tupite na hili hapa. Bwana mdau anasema Paula amejua kinachoendelea kati ya Vanny Boy pamoja na Feza Kessy. Wote tunajua Feza Kessy amehamia kwa Rayvanny baada ya kutoka kwa Harmonize. Feza Kessy ameweza kuandika ujumbe wa vijembe kumwandikia Paula na kusema kwamba anasema ulitupa sisi tumeokota, maana hukujua kina faida gani kwako. Bana, mambo ni mazito haya. Lakini pia baada ya hapo Paula hajakaa kimya na utoto wake ameweza kumjibu Feza Kessy kwa dharau. Anasema kwamba wewe si muuzaji tu. Anasema da, kama kimechapiwa kitu hapa. Anasema wewe si muuzaji tu, huwezi nisumbua muda wowote, utaachia kijiti hicho. Bana, hivi ndio vichambo vinavyoendelea upande wa pili huko. Ila mapenzi yanauma sana. Kama Feza Kessy ameweza kutoa kijembe kwa Paula na Paula amejibu kweli, bado Paula anapenda penzi la Rayvanny. Sasa kijembe alichokitoa Feza Kessy hakumtagi mtu yoyote, lakini wengi walijua kwamba anamaanisha Paula kwa sababu Paula hajakubali kumove on na kuendelea na maisha yake. Ni kama vile ambavyo alifanya Fahyvanny. Wengi mnakumbuka Fahyma alihangaika mpaka kutafuta bodaboda ambaye alimuomba amtafutie ni wapi ambapo anaishi Paula pamoja na Rayvanny. Sasa hivi anayehangaika ni Paula. Bana, kijembe cha Feza Kessy narudia, alisema hivi, wewe ulikitupa sisi tumeokota, maana hukujua kina faida gani kwako. Paula anasema wewe si muuzaji tu, huwezi nisumbua muda wowote, utaachia kijiti hicho. Bana, ningekuwa mtoto wa kike kwenye vichambo pale ningesema muda wote utaachia kijiti hiko mwaya, au vipi? Lakini kijentleman zaidi mimi nasema ametujuza kwamba muda wowote Feza Kessy utaachia iko kijiti, kwa sababu wewe si muuzaji tu. Hasa mimi sijajua anauza kitu gani. Paula anafahamu kitu ambacho yeye anamuuzia bwana Chui, and that's why pia ametujuza kwamba anytime mimi naamini utaachia iko kijiti na wewe ni muuzaji tu. Lakini pia Feza amemjuza kwamba wewe si ulitupa au kujua kina faida gani, sie tumekiokota, halafu tunakuonyesha kitu gani ambacho kinaendelea. Mtazamaji, mimi nikujuze tu kwamba nafahamu suni Fahyma pia atakuja na jibu la hiki ambacho kinaendelea. Though pia Fahyma sasa hivi kiutu uzima zaidi ni mama Kija, yeye anasubiri kutuletea mtoto mwingine kutoka kwa bwana Chui, Vanny Boy, babake na Jaydan. So soon atakuwa na watoto zake wawili na kila kitu kitakuwa kimekaa poa kutoka kwa Mnyakyusa. Jamaa ambaye anaiwakilisha vizuri Green City Mbeya, anaupiga mwingi sana Chui bana, dada zetu hawaelewi kabisa. Sasa Kuna kitu utakubaliana na mimi, kama huamini ninachokizungumza utagundua kwa nini Paula mpaka leo hajawahi kutuonyesha boyfriend wake mwingine, na wakati anapenda sana madrama. Rayvanny hajawahi tuonyesha boyfriend wake mwingine, wakati wote ni watu wa drama. Hapa katikati kuna boy mmoja tu, huyu hapa anaitwa Rayvanny, amewaongezea risti ya mama mwingine anaitwa Feza Kessy. Bana, Rayvanny ni mtoto wa Kikristo. Hizi mambo za dini inaruhusu, niseme tu hazimuhusu. Mimi naitwa Samba, inaitwa Hot Chamber. Mimi nawe baadaye tutarudi tutagumiana.